Mimi kama mwenyekiti wa tawi la Yanga Chalinze, nataka niwaambie Watanzania kwamba tawi la Yanga Chalinze tunatoa kiwanja kwa niaba yangu mimi, tunatoa kiwanja katika mradi wangu mimi ambao nimeshirikiana na taasisi ya serikali UTT AMIS. Natoa kiwanja kimoja kwa Fiston Kalala Mayele Pele na mkabidhi siku ya ufunguzi wetu. Kwa hiyo niwaombe wana Chalinze, jirani na Chalinze, wafike siku ya ufunguzi, Mayele anakuja kukabidhiwa kiwanja. Na endapo taratibu za serikali zinakataa mgeni kupewa labda kiwanja, basi tutafanya utaratibu wa kukinadi, ile pesa itakayopatikana tunamkabidhi Fiston Kalala Mayele Pele.
Nataka mzee umeongea vizuri, hili ni jambo zito na hii ni exclusive unaipata kutoka Super TV kwa mwenyekiti wa tawi la Chalinze ambako utamu hauna siri, na huu ni utamu mwingine mnatupa, hauna siri.
Hauna siri. Mpya.
Nini kiliwapush, kiliwasukuma kumpatia zawadi hii Fiston Kalala Mayele?
Kwanza uwezo wake, uwezo ambao ametuonyesha uwanjani, lakini discipline. Ni mchezaji pekee ambaye amechezewa rafu nyingi, lakini bila kupanic hajamrudishia wala hajacheza rafu. Lakini kingine ameturejeshea furaha, na ndio ule utamu hauna siri. Kusema ukweli, utamu hauna siri ndio huo tulioufanya. Tunatoa kiwanja sasa kwa Mayele.
Msimu huu Mayele amefanya kila kitu na ndo anashangilia, staili yake ya kushangilia ni ya taifa zima.
Ndio.
Lakini kwenye usiku wa tuzo amepata tuzo moja tu ya goli bora, basi tuzo zingine hujapata. Unamzungumzaje Mayele mwenyewe sasa, namna ambavyo baada ya tuzo nini unamrai ili aonyeshe kilicho bora tena, angalau msimu ujao uwe wa kwake wa tuzo nyingi?
Kwanza asivunjwe nguvu wala kukata tamaa. Mimi naamini msimu ujao atafanya vizuri zaidi ya hivi, na anaweza akapata zawadi kubwa zaidi ya hii ambayo amepata. Asikate tamaa, na sisi tuko nyuma yake pamoja na wachezaji wote wa Yanga, tuko nyuma yao pamoja na yeye Mayele. Asikate tamaa, msimu unayekuja atafanya vizuri zaidi.
Haya maneno maneno kwamba anaenda South Africa Kaizer Chiefs, haya maneno yake wapi haya?
Hizi ni mbwembwe tu za harusi. Kuoa ni kule kule, unashika mkono, ukimaliza ushaoa. Hivi vitu vingine ubwabwa nini mzigo, hakuna kitu.
Baba anasema hivi vingine ni ubwabwa nini na nini, haina kitu. Umeniambia tawi hili ndo ambako anatoka rais mstaafu. Na naamini kila kitu anakifuatilia na kijua.
Anaangalia hata sasa hivi.
Na
Fundi yule. Yule fundi wa kila kitu. Anajua mpira, JK, anajua siasa. Hakuna kitu ajui yule. Dunia inajua, sio nchi, dunia inajua yani.
Ni fundi.
Fundi wa kila kitu. Na sisi tunachukua rai kutoka kwake, mawazo na kila kitu, na yeye anatuongoza.
Turudi kwa Mayele tena. Na huyu nataka tumzungumze kwa marefu na mapana. Ndo mshambuliaji ambaye amekosa goli moja tu kuwa mfungaji bora, si ndio? Lakini ndo mshambuliaji ambaye kila mwananchi anajivunia naye, si ndio? Na hata upande mwingine ameonekana kufurahia zaidi yeye kukosa kiatu ili washangilie. Salamu salamu wafikishie majirani
Majirani kwanza tutakutana nao hapo mbele, sio muda mrefu.
kwenye ngao ya jamii.
Ngao ya jamii. Yaani kibano chake cha safari hii kitakuwa zaidi ya hiki walichokipata. Na niwaambie huyo huyo Mayele ndo atakayewaua.
Huyo huyo Mayele.
Mayele huyo huyo ndo atakayewaua. Na watanyamaza.
Binafsi mimi nimekuwa na nafasi, mwenyekiti, naomba nikuruhusu ukaendelea na shughuli zingine, na mimi kwenye uzinduzi wa tawi tutakuwepo na kwenye uzinduzi wa kiwanja cha Mayele tutakuwepo.
Karibuni sana. Karibuni sana. Na kama siku nakuja hapa UTT AMIS, nitawaalika tukaongea na waandishi vile vile.
Mtazamaji wa Super TV, hivyo ndivyo ulivyomsikia mwenyekiti wa tawi la Chalinze klabu ya Yanga, na wao wanasema utamu hauna siri. Amedodosa, ametoa exclusive kupitia Super TV kwamba Fiston Kalala Mayele sio baba mmiliki ng'ombe, ni baba mmiliki kiwanja. Jiulize wananchi wanampenda kwa kiwango gani Fiston Kalala Mayele, lakini pia yeye ndiye anatoka kwenye tawi ambalo linaongozwa na rais mstaafu JK Kikwete. Amezungumza mengi na kizuri ni kwamba ametuahidi tutakuwa sehemu ya uzinduzi ama utoaji hiyo hati ya kiwanja kwa Fiston Kalala Mayele, lakini pia kama serikali itakuwa na zuio la mgeni kukabidhiwa kiwanja, basi wao wako tayari kukipiga mnada kiwanja hicho ili waweze kumkabidhi fedha, pesa, chapaa Mayele. Hiyo ni tafasiri kwamba Mayele ni kila kitu kwenye klabu ya Yanga, na ameahidi Mayele ndiye atakayewaumiza Simba katika ngao ya jamii. Huyo ni mwenyekiti Wa tawi la Chalinze, na hii ni Super TV. Nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani Mr. Koti, mimi ni Isike Freddy. Chao.